Kuhusu sekta ya maji, lengo la CHAUMMA ni kuwaunganisha Watanzania wote wa mijini na vijijini na mtandao wa maji safi na salama ya bomba. Katika kufikia lengo hilo, CHAUMMA tutafanya yafuatayo. Moja, itatenga bajeti ya kutosha za miradi ya maendeleo ya maji kila mwaka ili kuongeza kasi ya kuwaunganishia Watanzania na mtandao wa maji safi na salama nchini kote. Mbili, itaanzisha miradi ya kuvuna, kuhifadhi, yani benki za maji, na kufanya matumizi endelevu ya maji ya mvua kwa ajili ya shughuli ya matumizi ya kawaida pamoja na matumizi ya shughuli za kiuchumi hususan kilimo, mifugo na viwanda. Tatu, tutadhibiti upotevu wa maji hasa maeneo ya mijini ambako husababishwa na uchakavu au ubovu wa miundombinu ya maji. Na tunatambua kwenye nchi hii maji limekuwa ni shamba la bibi. Miradi inajengwa ya mabilioni, inakwenda kuzinduliwa kwa mbwembe, maji yanatoka siku ya uzinduzi, baada ya hapo maji hayapatikani. Usanii huu kwenye sekta ya maji tunataka tuhakikishie Watanzania tunakwenda kuukomesha. Ndugu zangu, suala la lishe kwa wote kama ambavyo tumekuwa tukilizungumza mara kwa mara kama sera mojawapo ya msingi ya chama chetu. Serikali ya CHAUMMA katika kutekeleza hilo na kufikia malengo ya lishe kwa wote itafuta kodi zote katika bidhaa za vyakula ili kuhakikisha vyakula vinapatikana kwa bei nafuu nchini. Hatuna sababu ya kuwa na mlundikano wa kodi na tozo kwenye vyakula. Hakuna. Acha chakula liwe na lishe bora. Acha chakula liwe na chakula cha kutosha. Na Watanzania lazima muelewe, chakula ni silaha mojawapo ya uhakika wa usalama wa taifa kwenye nchi yoyote. Taifa lenye njaa haliwezi kuelewana. Taifa lenye njaa halina ustahimilivu. Taifa lenye njaa halina uvumilivu. Kucheza na chakula, kucheza na bei za vyakula ni kutengeneza bomu katika taifa hili ambalo likilipuka hayupo mwenye uwezo wa kulizima. Ili tusifike huko, serikali inayokwenda kuundwa ya CHAUMMA kwa ridhaa yenu baada ya tarehe 29 Oktoba mwezi ujao ni kuhakikisha tunaondoa kodi zote kwenye bidhaa za chakula ili bei za chakula ziwe chini na kila Mtanzania aweze kumudu milo mitatu kwa uhakika wa 100%. Itaanzisha sera na mkakati wa lishe kwa wote, yaani tutazindua ubwabwa kwa wote. Hii itakuwa ni kampeni maalum ili kuhakikisha kila Mtanzania, hususan wanafunzi, wazee, wagonjwa wa hospitalini na mama wajawazito wanapata lishe bora wakati wote bila kujali hali ya vipato vyao. Leo tuna tatizo kubwa la utapiamlo na ile wanaita viribatumbo. Kama taifa hatuoni, tunafanya mchezo mchezo, wakati zaidi ya 30% ya watoto chini ya umri wa miaka 5 wanakabiliwa na utapiamlo na maradhi ya viribatumbo. Halafu tunaliona tukiimba suala la ubwabwa, watu wanaona kama ni suala la utani. Watoto wenye utapiamlo watapata wapi maarifa na uwezo darasani? Watoto wenye utapiamlo lini watakuwa na fikra ya kuwaza namna gani ya kujiendeleza? Hatuwezi kuona idadi kubwa kiwango hicho ya watoto kwenye taifa letu wanateseka. Tutaondoa changamoto hiyo kwa kuhakikisha lishe bora kwa kila Mtanzania. Hali kadhalika kwa wamama wajawazito, amezungumza Mheshimiwa Makamu wa Rais hapa, suala la wamama mnakwenda kujifungua kama mnakwenda kuanza kidato cha kwanza shule ya bweni, hapana. Hapana. Manake ukianza shule ya bweni ndo unabeba beseni, ndoo, chandarua, dumu la maji, sijui wembe, sijui mkasi. Huyo tumuache mtoto anakwenda kujiunga shule ya bweni. Mama mzazi unaondoka, mtoto anakulilia, mama mbona unamkimbia baba? Kwa sababu anakuona umebeba madumu, umebeba ndoo, umebeba mto, umebeba foronya. Hatutaki kusababisha sio tu msongo wa mawazo kwa wanawake, lakini hatutaki kuwasababishia hofu na mashaka watoto wetu. Utaondoka nyumbani kama ulivyo, utakwenda kujifungua, vifaa vyote utavikuta shuleni, utavikuta hospitalini, na zaidi ya yote utakuta na chakula. Hakuna mzazi atakayenyimwa lishe, wala hakuna mzazi atakayesubiri lishe itoke nyumbani aletewe. Mtakuta hiyo, na hiyo ndio itakuwa heshima na alama tutakayoweka kwenye taifa hili ya kumwenzi mzee wetu Mzee Hashim Rungwe leo akiwa hai, na siku Mungu akimchukua atasema taifa hili liliasisi lishe kwa wote Na hiyo ilikuwa ni sera ya mzee wa ubwabwa, Mzee Hashim Rungwe. Ndugu zangu, serikali inayokwenda kuundwa na CHAUMMA itaongeza